Kolamba mpona biso. En tout cas, vraiment, Nzambe apambola bino encore de plus, apesa bino esu énergie. Vraiment, tolie kitoko nyonso eleki bien vraiment.
Nous remercions toutes les mamans qui ont contribué à ce que la nourriture soit vraiment bonne et vraiment que Dieu vous bénisse abondamment.
Bamama ole, Bamama Ålesund oye! Bamama Ålesund oye! Nzambe abatela bino, boumela. Sikoyo topesi parole na papa na biso président. Papa na biso président, Papa Ngongo, aza na likambo ya koloba mpo na biso.
Votre attention, s'il vous plaît. Maintenant,
Balobi bango mpe balambaki.
nous invitons Papa Ngongo, notre président du groupe, à venir.
On va manger 3 heures.
Je ne sais pas s'il a un mot à dire, s'il y a, je sais pas. Mais nous invitons notre papa.
Sasa tunamwalika Papa Ngongo Alexis, Papa Mapasa, de venir nous honorer, nous les mamans du groupe.
Ouais.
Bonjour.
Merci, merci. Ok, évidemment, ce n'est pas un jour de discours.
Nikisema kwa uheri, sababu siku ya leo sio siku ya kufanya hutuba,
C'est seulement un jour de manger, danser et honorer nos mamans.
ni siku ya kula na kunywa na kuweza kuheshimisha wamama.
Donc, j'ai fait de mon mieux pour faire un message de 3 minutes. Quand c'est plus de 3 minutes, c'est déjà un dérangement.
Nitafanya kwa namna yangu yote nifanye hutuba ya dakika 3, ikizidisha hapo itakuwa kama vile kuuzi watu.
Donc, si je dois dire quelque chose ce jour, je dirais seulement d'abord gratuler mes dagues à toutes les mamans du groupe.
Kwa yote niliyosema nikisema kwamba hongera sana kwa wamama wa kundi.
C'est aujourd'hui, comme il y a plusieurs qui confondent, disent que c'est la journée de la femme, mais c'est une confusion, c'est une erreur.
Kama vile wengine wanasema ya kwamba eti ni siku kuu ya mwanamke, hapo ni kukosea.
C'est en principe le 8 mars, c'est la journée internationale des droits de la femme.
Hiyo siku inaitwa ni siku kuu ya haki ya mwanamke.
Donc aujourd'hui, on vient célébrer que nos mamans, nos femmes ont aussi des droits.
Ni kusema ya kwamba siku ya leo tunakuja kusherehekea kwamba hata wamama zetu, wake zetu pia wana haki yao.
J'étais surpris de voir pour la première fois maman Dorcas parler si clair et très bien.
Nilishtushwa sana kusikia mama Dorcas anasema kwa uwazi tena haki.
Et donc, son message a vraiment tout résumé.
Ni kusema ya kwamba hotuba yake ilisema kwa wingi, kwa uchache mambo mengi.
Donc, je vois d'ailleurs que c'est pour la première fois. Et puis, aujourd'hui, on a vu encore des qualités des mamans. Et le message de maman Dorcas nous a vraiment tous convaincus.
Ni kusema ya kwamba hotuba yake iliweza sisi sote kutuhakikishia.
Donc, si dans les années passées, les femmes avaient seulement les devoirs, comme maman Dorcas a dit, mais aujourd'hui, les femmes, les mamans ont aussi des droits.
Ni kusema zamani kama wanawake wa kale walikuwa na tendo, lakini leo wanakuwa na haki ya kupata haki yao.
Bon, je ne sais pas, parce qu'on m'a donné la parole, mais maintenant, je ne sais pas si c'était une réunion, mais Malope a soulevé le doigt. Je ne sais pas qu'est-ce que c'est. On m'a donné la parole. Il faut demander à ceux-là qui... Hein?
Sasa unajua walinipatia neno, lakini sasa sijui unafaa kuuliza mwenyewe alinipatia neno.
Oui, je ne sais pas. Bon, ouais, je ne sais pas. Hein? Hein? Ok, ah, mais là, il faut maintenant demander à Maman Dorcas.
Sasa inafaa kuuliza Mama Dorcas.
Là-bas, c'est Maman Dorcas, ça avait déjà tout parlé.
Sasa Mama Dorcas alisema yote.
C'est quelle question? C'est quelle question, par exemple?
Il a dit quel droit, par exemple?
Droit de travailler, par exemple,
Sema haki ya kutumika kazi kwa mfano,
dans n'importe quel endroit.
kwa nafasi yoyote ile,
Par exemple, dans des industries,
katika mawanda fulani fulani,
dans l'économie
hata katika hakiba,
et surtout dans l'administration.
Na zaidi ya yote katika mabiro.
Mais moi j'avais seulement 3 minutes. Quand vous coupez comme ça,
Non, non, moi j'ai fait seulement une seconde. Tu as déjà fait 10 minutes là-bas. Hein?
non, il ne faut pas compter, il faut pas compter les paroles de droite.
Attention.
Lui, il est en train de traduire. Moi, je calcule mes 3 minutes. Et puis, vous avez volé encore quelques secondes.
Sasa usihesabie yenye iko nasema, mimi niko na tafsiri.
Alors, pour moi, je n'ai pas l'intention de rappeler tous ces droits.
Sasa sina haki ya kuweza kurudia katika hiyo yote haki yote.
Mais j'avais seulement trois messages à passer pour cette soirée de cette journée.
Nilikuwa na ujumbe tatu ya kuleta katika siku hii ya leo.
Comme nous sommes ici en Norvège, mon premier message pour toutes les mamans est que nous devons encore faire de notre mieux pour nous intégrer dans la société.
Ni kusema kama jinsi tunavyoishi hapa Norvège, ni kusema tunapaswa kufanya namna yetu yote sisi wamama tujipenyeze katika society au kundi la hapa Norvège.
L'intégration, ça fait partie des droits de la femme. Parce que ouais, avec l'intégration, il y a la langue, il y a le travail, il y a tout ce que la femme doit aussi faire comme un homme.
Hii ni kusema ya kwamba ile kujipenyeza inakuwa kama vile lugha, kama vile kutumika, kama vile kufanya chochote kama vile mwanamume hapa Norvège.
Je ne dis pas ça parce qu'il y a le professeur de langue de Norvège ici, de Norvégien ici, mais j'avais déjà l'intention de dire ça.
Siseme hivyo sababu kuna kuwa Norway moja ya iko hapa, lakini nilikuwa na nia ya kusema hivyo.
Donc, les mamans ont aussi le droit de travailler, d'apprendre la langue, de conduire des véhicules, de faire tout ce que l'homme peut faire.
Ni kusema mama anakuwa na haki ya kuweza kujifunza lugha, kama vile mfano kutembeza gari na mambo kadhalika. Lazima mwanamke naye aweze kufanya kazi hizo zote.
Et nous vous encourageons pour cela.
Na tunawapatia hongera kwa kuendelea mbele juu ya hiyo.
Donc, on aura au mois de septembre, c'est une petite parenthèse seulement, on aura au mois de septembre la session sur l'intégration. On avait eu ça avec Papa Alphonse, on aura ça aussi avec Kamitanji.
Ni kusema kwamba mwezi wa 9 tutakuwa tena na maelezo au mafundisho tuliweza kupitia ile kwa Papa Alphonse, na sasa tutapata ile tena zaidi kwa Papa Kamikanji.
Et quand j'ai causé avec Kamitanji, il m'a dit, il avait fait une étude sur l'intégration ici en Norvège. Il a vu que non, ce sont les femmes qui s'intègrent mieux ici en Norvège ou bien en Europe que les hommes.
Ni kusema kwamba aliweza kujifunza naye akaniambia kwamba ni wanawake ndio wanajipenyeza zaidi kushinda wanaume katika Europa hapa au Norvège.
Ouais. Ouais, parce que, oui, parce que presque ici en Europe,
Hapo tuko pamoja. Sababu hapa Ulaya,
les femmes conduisent des véhicules. Ce que les femmes en Afrique ne faisaient même pas, ne pensaient même pas à faire.
ni kusema hapa Ulaya wanawake wanatembeza magari, Afrika haikufanya hivyo.
Pas, non, j'ai dit pas que les femmes ne conduisent pas, mais tu vois un peu la motivation là, par exemple.
Unaona kama ile courage,
L'étude, les travaux.
ile kujifunza kutumika.
Il y a beaucoup de choses que les femmes, les mamans d'Afrique, hein, peut-être n'avaient pas le courage de faire, mais ici, faire la peinture, les marteaux, tout, les femmes ont la facilité de s'intégrer que les hommes.
Anasema ya kwamba huko kwa Afrika wanawake hawakuwa wanatumika kazi hiyo yote, lakini hapa wanawake wanafanya kila kitu, wanapagala rangi, wanafanya kila kitu kama yenyewe haikuwa inafanyika huko Afrika.
Donc, il y a parce que les hommes, tout ce qu'ils font ici, ils faisaient aussi ça en Afrique. Mais les femmes, beaucoup de choses que les femmes font ici, en Afrique, ils n'avaient même pas l'intention de faire ça.
Ni kusema venye wanaume wanafanya huku, ni kusema walikuwa wanaifanya huko Afrika, lakini venye wanawake wanafanya hapa hawakuwa wanafanya huko Afrika zamani.
Et nous vous encourageons pour cela.
Sasa tunawapatia hongera kwa hiyo.
Et le deuxième message, c'est l'éducation.
Sasa ujumbe ya pili ni elimu.
L'intégration est plutôt, le droit de la femme, c'est aussi penser à l'éducation de nos enfants.
Sasa hiyo haki ya wanawake inafaa pia kuwazia elimu ya kufundisha watoto wetu manyumbani.
Ce n'est pas que comme nous sommes en Europe que l'éducation, c'est seulement l'éducation diffuse. Mais les mamans, vous avez encore le droit, comme les mamans d'Afrique faisaient, De continuer à protéger l'éducation des enfants.
Ni kusema watoto wanawake pia wa mama, lazima muendelee kuwafundisha watoto wenu kama vile mlikuwa mnawafundisha tangia huko Afrika, na muendelee na hiyo mafunzo juu ya watoto wetu pia.
Et le troisième message, c'est que non, même si on célèbre le droit de la femme, mais devant l'homme, la femme reste toujours une femme.
Ni kusema kwamba hata tunaweza kusherehekea sikukuu ya wamama, lakini mbele ya mwanamume, mwanamke iko tu mwanamke mbele ya mume wake.
Donc c'est pour dire que nos mamans, s'il vous plaît, on vous reconnaît le droit, mais quand même, comme Koffi Olomide a chanté, si la maman est le ministre de l'Intérieur de la maison, mais il y a toujours un premier ministre qui dirige toujours le gouvernement.
Okay, kama vile Koffi Olomide aliweza kuimba kwamba mama muweze na wasii sana hiyo kwamba ikiwa mama ni waziri wa mambo ya ndani katika nyumba, lakini pia baba yeye ni waziri mkuu katika nyumba.
C'est pas que parce qu'on célèbre le droit de la femme ou parce qu'on a reconnu le droit de la femme qu'on doit commencer à voir l'homme comme s'il n'est rien devant une femme.
Ni kusema kwamba ikiwa tunasherehekea sikukuu ya mwanamke, haitakuwa kwamba mwanamke sasa aanze kuona mwanaume kwamba yeye si kitu mbele ya mume wake, ya mke wake.
Heureusement que je parle seulement des femmes des autres pays, pas les femmes qui sont ici.
Hapo hapo nasema sio wanawake wako hapa, lakini wanawake wa nchi nyingine.
Ouais, parce que je sais que toutes les femmes qui sont ici respectent leur mari.
Sababu najua kwamba wanawake wenyewe wako hapa wote wanaheshimia wa bwana zao.
Parce qu'on sait nous tous que non, une femme qui ne respecte pas son mari, il est tenté seulement de vendre mal sa famille à l'extérieur.
Ni kusema kama vile kawaida mwanamke mwenyewe haheshimu mume wake, anakuwa iko nauzisha haki yake nje ya familia yake.
Raison pour laquelle moi-même je voulais annoncer que non, le papa, on a, nous, comme papa, comme c'est votre jour aujourd'hui, on a pensé vous offrir un cadeau merveilleux.
Ni kusema kama nyinyi wa mama, kama vile siku yenu leo, tunahitaji kuwapatia zawadi ya nzuri sana zaidi.
C'est pourquoi je demande à tous les papas qui avaient les cadeaux de partir déjà, de sortir déjà pour aller le préparer.
Ni kusema wale wa baba wenyewe walikuwa na ile zawadi ya kuwapatia wamama, wanaweza kutoka na kwenda kutayarisha zawadi hiyo.
Je vous annonce déjà, tenant compte de la charge des lourds cadeaux que les papas vont amener.
Kuona hiyo zawadi ambayo ni mzito ambao wa mama wa baba watawapatia wamama.
Nous vous prions d'accepter même 5-10 minutes pour que tout le monde puisse décharger son cadeau.
Sasa ni kusema kwamba tunawasihi mvumilie dakika 5 dakika 10 ili wa baba waweze kutayarisha hiyo zawadi.
Mais dans l'entretemps, les mamans et les autres, bonne fête.
Tokolonga.
Tokolonga, eh?
Mais un peu de respect.
Esengo mama ezalaki na biso tozokumisa bapapa na biso lelo.
Mama, haleluya. Ninawapenda sana. Na jambo moja tu naweza waambia siku ya leo. Leo Papa Paul atanisikia. Siku ya leo.
Lavanda. Papa kuzawa te. En tout cas, papa boye anga sepela bino minga mama Jeanne Lucy Lavanda ye boye awa yebaki mardi toza mpe na réunion soki touti awa kaka lelo lelo toza anniversaire kuna epa Brice bosala yango te. Nga Jeanne Lucy Lavanda alingi bino mingi. Papa Grâce mbote.
Mama Matiki
Kisamu ekili beseke.
Ozoseka mpona nini? Mbote na bino banso. Nzambe apambola bino. Kwa majina naitwa Matilda Kisamo. Nafurahi sana kwa leo, kwa sikukuu yetu si wa mama.
Penda nyote. Leo ni sikukuu yetu, msikuwa mnatudharau. Tunawaomba nyewe wa mama mtupe mapasho, baba mtupe mapasho yetu. Tunapofika nyumbani mtusikie wa baba. Mtupatie yale tunayowalomba. Tunawapenda, mubarikiwe.
Bongo. Mary Mwamba. Papa na Kalehe.
Mema.
Jina jani ne Mary Mwamba. Nwela twasakidila twa bungi. Bwalu dituku dia lelu dituku dietu tetu bakaji.
Mama Mary.
Mine bipigia asante sana
Mama Mary akoyemba.
kwa kuona siku ya leo.
Mama Mary akoyemba.
Ayemba.
Akoyemba Mama Mary.
Kwa kuona siku ya leo vile bamama bapapa banatusikia. Banatusikia sana siku ya leo, banatufuata, banatuonesha vile twiko na vile tunapenda. Ni siku yetu ya dua.
Mary Mwamba.
Madua yote ni yetu shie. Njo pale mie bananitaka mpaka Tshala Mwana.
Soko tosukisa. Mama Jean-Paul.
Furahi sana kuwaona.
Asante, asante. Asante.
Leo ni sikukuu yetu ya wanawake. Mimi naitwa Mama Jean-Claude. Lakini kama simuone Papa Jean-Claude amepotea wapi? Mwambie tuna kazi leo nyumbani. Asante sana, nafurahi kuwaona tena.
Papa. Ok, c'est bon, Vraiment, ma maman, merci beaucoup.
Sasa wamama, asante sana.
Ma papa, merci.
Bababa, asante sana.
Non, merci beaucoup, le papa et le maman. Si nous avons fait ça,
Asante wa baba na mama. Wakati tumefanya hivi ni sababu tunawapenda sana.
parce que nous vous aimons beaucoup. Cette initiative est venue de très loin.
Hii tendo ilitoka mbali, tuliwaza mingi sana juu ya hii tendo.
Je remercie tous les papas qui sont ici et les mamans.
Nina
Hé, les mamans! Je remercie toutes les mamans qui ont accepté de vous faire ce cadeau.
Attends, où est Maman Gustave?
Maman Gustave! Maman Gustave! Maman Sally! Maman Sally! Maman Sally! Vraiment, merci beaucoup. Totondi bino, tokotina fait tout ça la photo, kasi. Bokanga ma photo.
Sasa
Merci beaucoup.
Système chombo chombo. Sikoyo tokomi na ère ya kobina. Bobina ndenge bolingi. Papa simba mama, mama simba papa, lalela ye mwa moke. Bashigu.
Nani amiboma se mpona Yesu koyoka te ebele bamiboma kaka se mpona bolingo.
Some people to get better in the street. Some people to pay.
Ndugu watazamaji, karibu kwenye Star Extension Media Pro tena, kama jinsi tulivyowaambia, kama tuko nafasi ambapo kuko fête ya wamama, yaani ni sehemu ambayo ilikuwa ni fête ya kusema ikuwe le 8, lakini wameiongeza siku. Na hapa ninaye msimamizi, yani president wa Wakongomani wa group ambayo iko hapa Norvège. Kwa hiyo tutamsikia kutoka kwake, lakini bahati mbaya itakuwa ni kwa Lingala kwa sababu Swahili tutatia kwenye Lingala kidogo. Bonjour.
Bonjour, bonjour.
Oui, soyez les bienvenus, c'est Star. Je fais l'introduction comme président de Congolais ici à Norvège.
Ouais. Merci. Moi, c'est Alexis Ngongo. Je ne suis pas le Congolais, je suis pas le président des Congolais en Norvège, mais je suis le président des Congolais qui vivent dans cette région. Parce qu'il y a plusieurs régions, il y a les Congolais partout ici en Norvège.
Ok.
Donc, il y a plusieurs communautés ici en Norvège, mais dans la communauté de cette région ici de Møre og Romsdal, c'est la communauté que moi je dirige. Donc, que nous dirigeons. Donc, ça c'est une précision. Donc, c'est Alexis Ngongo. Je dirige ensemble avec les amis, avec les comités et les autres, Møre og Romsdal Congolese Forening. Møre og Romsdal, c'est la région, et Congolese Forening, c'est l'association des Congolais.
Ok, merci beaucoup. Donc, chers téléspectateurs, ici, on est en train seulement de rapporter ce qui est passé. Donc, on était là-dedans, tozalaki na kati, toyokaki ke ba changeaki date. Donc, fête oyo eza fête de la femme. Donc, ezalaki le 8, mais aujourd'hui, c'est le...
Le 11 juin.
Pourquoi, qu'est-ce qui s'est passé?
Donc, évidemment, tu as vu que le 8 mars est tombé toujours la semaine. Bon, bato basalaka bato bakenda misala par-ci par-là. Raison pour laquelle on va faire ça, pour honorer quand même les mamans. Tokanisaki malamu faire ça un samedi, célébrer la journée internationale des droits de la femme, pour honorer la maman, kondima non, et non pas seulement le devoir, mais baza mpe na badroit na bango. C'est ce que non, on a pensé faire aujourd'hui. Le samedi, c'est bien que 8 mars elekaki un jour la semaine.
Ok.
Mais aujourd'hui, c'est comme si on est en train de fêter le 8 mars. Mais qu'est-ce qui se passe? Parce que je vois aussi deux papas qui sont ici. Mais c'est la fête de nos mamans.
Ouais. Ouais, évidemment, les papas d'abord, un, parce que nous sommes invités. Les mamans nous ont invités.
Carrément.
Et puis, comme c'est une association, on devait aussi venir les encourager, reconnaître aussi leurs droits, kondima pe que non, baza mpenza na badroit. Hein? Et puis, c'est la famille, maman azali motrice, to azali moteur même oyo eza kotambusa mutuka. Alors, donc, yango wana koya eza kolakisa koreconnaître que non, bamama baza na droit, bamama bazali, on doit célébrer que non, si les mamans de temps bazalaki na ndenge wana, mais ya lelo baza quand même na badroit na bango.
Mais nga na capte eloko moko ke bamama mpe baza na droit. Message nini okopesa na bapapa nyonso oyo bazomaltraite bafemme na bango na ndako?
Bon, le message eza que non, tu vois, mokili oyo etambolaka na respect, mokili etambola na respect. Donc il faut koyeba korespecter nos mamans. Mama azali élément moteur oyo eza kopesa bomoi mpe eza kobatela bomoi mpe eza kobokola bomoi. Donc nous devons faire notre mieux pour kotika kochosifier femme, kotika kozwa femme na niveau wana oyo ya kala. Basi ya lelo, bamama ya lelo baleki même bamama mosusu na bavaleur mpe na baqualité na badroit. Donc message na kopesa seulement na bapapa eza que non, toyeba korespecte moto oyo abatelaka bomoi, abokolaka bomoi mpe abikisaka même bomoi.
En tout cas, chers téléspectateurs, merci beaucoup. On est arrivé presque à la fin. Donc, mon frère, est-ce que tu as un message concernant la Mais une grande message, le message qui est très important. Donc, message est très important, c'est qu'il faut te respecter, pe ba mama baza pe ba.
Non, merci, merci. Donc, na souhaité nous seulement bienvenue. Je vous encourage pour votre travail.
Merci.
Et tozali awa na région na biso ya Romsdal. Donc, je salue toutes les personnes, tous les membres de la communauté que nous dirigeons. Et nous encourageons à tout le monde de toujours venir fort parce que c'est ensemble que nous on fera de bonnes choses. Merci.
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 Karibuni wandugu watazamaji kwenye Star Extension Media Pro. Hapa niko kwenye sikukuu ya wamama, yani iliyopita leo hii Mars, lakini leo ni nyuma kidogo zaidi. Sasa tuko na Mama Ariet ambaye ni mmoja, hatujui kama ni msimamizi au kama ni mkuu wa kundi ya wamama hapa Norway. Kwa hiyo tutaomba Mama Ariet tusikie kutoka kwenu.
Asante sana kwa kuweza kunipatia sauti. Ndiyo, leo tunasherehea sikukuu ya wamama dunia nzima. Ilipashwa kuwa le 8 mars siku ya ine, lakini kufuatana na wengi kati yetu ni wafanyakazi, tuliweza kuiweka leo le 11 ina remplace ile le 8 mars. Bon, mimi ni mmoja wa wamama wa hii kundi, lakini mimi ni mwangalizi wa hii kundi ya wamama tu, lakini katika kundi nzima pamoja na wababa, mimi ni vice presidente wa hii kundi ya hapa Møre og Romsdal, Norway, Ålesund.
Asante sana mama. Sasa tunaweza kusema, nasikia kidogo mnafasiria sababu ambayo ilifanyisha msitie feti ile leo hii Mars hadi mnakuja kutia leo. Yaani matarajio yenu na jinsi mlitayarisha feti ingekuwa ingepita leo hii Mars, na jinsi mnaileta leo inapita leo, jinsi mlitarajia ikue inaanguka pamoja au kunakuwa
Bon, iko tu pamoja, kwani kuna pita tu ni siku moja katikati, na leo tunafikia ile siku.
ndio. Yaani ningeweza kusema na watu jinsi mlitarajia wingi wa watu kufika ndio jinsi wanafika.
Bon, wingi wa watu tulitarajia wafike, lakini hawakufika wote, kwani hii periode hii ni periode ya grippe sana hapa Norway.
Ndio.
Wa mingi katikati yetu, wengi katikati yetu wapo na grippe, waliweza kupata vizuizi vya kuweza kufika kwenye hii sikukuu.
Ndio, lakini mama, ndio kazi yetu si Star Extension. Kwa hiyo kwa wale hawakufika watapata video kwa sababu tuko hapa kwa ajili ya kutengeneza image ambao watapokea. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, kwa yeyote ambaye hakufika, show yote mzima jinsi ilipita, yani feti mzima jinsi ilipita, mtaiona kupitia mitambo ya Star Extension Media Pro. Sasa mama, mnaweza kusema je kuhusu ushauri kidogo kwa wamama ambao wako wanatufuata hapa, mashabiki wa Star Extension Media Pro, kama shauri kwa wamama?
Mnaweza mkawapatia shauri gani?
Shauri ile nitakaowapatia, nitawaambia wamama wote wa dunia nzima wenye kutufuata, tuweze kufuata thème tuliopewa na ONU kama vile message. Wamama wasijiachilie, waende masomoni. Thème ya huyu mwaka vile ni kuwa 50% wa baba, 50% wa mama kwa mambo ya kazi, kufikia mpaka 2030 tunaweza kabisa kuwa sawasawa. Basi wamama wasijiachilie, wapeleke watoto masomoni hivi siku moja wapate kupata ile ukomo ya kuweza kutumikia manafasi mbalimbali sawa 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 vile vile na wababa.
Ndio, kwa hiyo mama, jinsi kama namielewa vizuri ni kusema kama kazi yoyote hata mama pia anaweza akijitia tu bidii na juhudi.
Kazi yoyote mama anaweza kabisa kujenga, kuranda mbao, kulima, kufuga nani wanyama, kazi ya bureau, kuwa présidente. Hata tunaona mainchi ingine kuna wanawake wa presidenti.
Ndio.
Itashinda je kwa sisi?
Ndio.
Tunawapatia kabisa ile courage ya kwa wamama wasikae chini, wasirudie nyuma, wazidi kusonga mbele, kwa kuwa wawe sawasawa na baba katika mambo ya kikazi.
Ndio. Ndio. Sasa mama, mnajua tunashukuru sana kwa feti kubwa kama hii, kwa sababu naona pia mlialika wa baba pia nao wanafanya mambo yao. Labda kwa ufupi ningeweza kusema tu kama mlitupokelea hapa Norway si wa Star Extension, lakini nilikuwa na neno moja tu mili zaidi ningependa kuwa kama shauri mngewapatia wamama wale ambao wanakuwa wanatoa ujauzito, wamama wale ambao wanafanya mtoto anakuwa na miezi 3 anamtupa, yani wanastahili kabisa kuitwa mama, au kama mna ushauri gani mngeweza kuwapatia?
Ushauri ninaweza kuwa nao ni kuambia kabisa, anapopata tu uzito asikuwe na ule moyo wa kuweza kutoa ule uzito, sababu dunia ya kesho ni watoto.
Ndio.
Hata yeye mama mwenye kuweza kutoa ule uzito, mwenye kuweza kutupa par exemple mtoto, kesho ataregretter sababu atakosa mtoto wa kumtunza.
Ndio.
Dunia ya kesho ni wale watoto tunaowatayarisha, ni wale watakao tena kuoccuper maviti mbalimbali. Ni ule ushauri nitaweza kuwapatia. Kama anapata uzito achunge, akipata mtoto amchunge vizuri, amkomeshe jinsi na yeye aliweza kukomeshwa.
Nawazia tunasikia mengi kutoka kwenu, tunashukuru sana, na nawazia mnasikia wamama, ushauri wa mama ambao wanaotoa. Hata sisi kwetu ndani ya ofisi yetu mama, tuniambie kama kwenye tunatoka ofisi ya Star Extension tulitia vikwembe. Yani huu mwezi ni wa wamama na sisi pia tuna honore ba mama si wa Star Extension. Yani tu kusema Star Extension vikwembe na vikwembe, yani tunatia fasi yote vikwembe kusema kama tunakia kukuta watoto kumbe mpelekwa mapusipusi. Sisi mapusipusi yetu kwa mama mnajua ilikuwa ni vikwembe.
Kumgongo.
Kwa hiyo sisi tu mkuonore vikwembe hii mwezi. Kwa hiyo tunashukuru sana, shukrani sana.
Na mimi ninashukuru sana kuweza kunipatia sauti.
Labda ndio. Ndio.
Basi muzidi tu kutusaidia tuzidi kusonga mbele.
Asante sana mama. Labda mnaweza mna mtu ambaye mngemtumia salamu watu fulani?
Oh, mi naweza kutuma salamu ni mjini kwetu hapo Moba, kwa wamama mbalimbali wanaopatikana pale.
Ndio. Ndio.
Kwa mfano naweza kumtumia salamu Mama Perpeti Kapindo, sababu namuona yeye ni mwenye kusikamana kabisa na mambo ya wamama.
Ndio, ndio. Mama Perpetika Pindo, salamu yenu imifikie kutoka kwa Mama Ariet.
Pia ninaweza kutumia salamu wamama wote wa mjini wetu wa Moba, wa mjini wetu wa Kirungu, Moba Port, bila kuchagua nani wala nani, wote tu, na wazidi kusonga mbele na maendeleo.
Asante sana mama. Tunashukuru sana.
Ninashukuru sana kwa kuweza kututembelea.
Asante sana. Karibu kwenye Star Extension Media Pro. Hapa tuko Norway kama jinsi tuliwaambia tangu mwanzo, na tuko kwenye feti ya wamama ambayo ilikuwa raporte, yani ilikuwa leo wiki, lakini wameitia leo. Sasa tutajua kutokea kwa baba yetu kwanza, atajitambulisha, alafu tutajua ni kwa nini wametia kwa siku ya leo.
Ndiyo, naitwa kwa jina la Daniel Mwenzako.
Ndio.
Katika kundi ambalo tunakuwa nalo hapa katika Romsdal, mji wa Âlesund. Mimi ni mshauri mkuu wa kundi, na ilionekana ya kwamba sikukuu hii ilipaswa kufanyika tariki 8, lakini Shauri ya watu walikuwa wamezuizwa katika kazi mbalimbali, hawakupata namna ya kuweza kusherehekea sikukuu hiyo katika tariki hiyo sahihi. Sasa iliwabidi tuweze kusherehekea sikukuu hii kwa tariki hii 11 ya Machi ya mwezi wa tatu katika mwaka huu. Ndio sababu tuko hapa.
Ndio sasa baba, mimi naweza kushangaa kwa sababu hii ni feti ya wamama, lakini nawakuta pia na wababa wapo. Ilikuwaje?
Ndiyo, ni mzuri sana kwa maana hauwezi kupata baba bila mama na hauwezi kupata mama bila baba pia.
Ndio.
Na unajua kwamba kuweza kushirikia sherehe ya wamama pasipo baba itakuwa umekosea. Iko kama vile unaweza kuwa na mkono wa kuume unakosa wa kushoto. Lakini sasa wakati ambapo unakuwa umesherehekea sikukuu ya wamama na wababa wanakuja, alafu pale inakuwa kama vile unakuwa na mikono miwili, mkono wa kuume na mkono wa kushoto pia.
Ndio, yani nikielewa vizuri papa, ni kusema kama vile vile yani wanaume wanahitaji kuwa na wanawake na wanawake wanahitaji kuwa na wanaume.
Ndiyo, naweza kuunga mkono pale, kwa maana unajua kwamba haiwezekana kuwa na shamba bila mpandaji.
Ndio.
Wakati unaweza kuwa na shamba bila mpandaji, hiyo shamba haitavuna kitu sababu haikupandwa.
Ndio.
Ni kusema mwanamke hawezi kuwa mwanamke kama hana mwanaume, sababu mwanaume ndiye anapanda mbegu na mama na mwanamke kama vile shamba anatoa mazao yenye mwanaume alipanda katika shamba lake.
Ndio, ndio. Sasa labda ningeweza kusema tu papa, kama huu ni mwezi wa wanawake, yani wa wamama, yani tunaweza tukaita vile kwa ufupi. Sasa ni shauri gani papa mnaweza kuwapatia wababa kama wababa wenye tumefuata kwa sasa kwa ajili ya wale ambao wako na nyanyasa wake zao ndani ya nyumba?
Kunyanyasa wanawake ndani ya nyumba haifai, wala hata Mungu Mwenyezi Mungu aliyetuumba sisi wote hakuandika kwamba mwanaume anapaswa kunyanyasa mwanamke. Hapana. Mimi naposoma neno la Mungu kama vile Biblia inasema ya kwamba mwanamke ni msaidizi ya mwanaume. Ni kusema mwanaume ndio anapaswa kutumika kazi, mwanamke anamsaidia. Lakini wengine walikamata vibaya, mwanamke ndio anakuwa mtumishi, sasa mwanaume ndio anakuwa msaidizi. Unaona kwamba sasa inakuwa inaleta mambo ya unyanyasaji katika familia. Wakati ambapo tuko hapa, lazima mwanamke tujue kwamba ni kiumbe dhaifu, lazima tukisaidie, lazima tukikamate vizuri, ni kama vile kiungo chako mwenyewe.
Ndio. Asante sana baba. Nawazia wa baba mnatufuata vizuri na mnatusikia vizuri. Ingekuwa vizuri kufuata mashauri ambayo baba anatuambia. Baba, hivi jina mlisema tena nani vile wa ndugu watazamaji?
Jina langu Daniel Mutatwa.
Yaani papa, tunamkaribisha sana kwenye Star Extension Media Pro na tuna furaha kubwa sana jinsi mlivyotupokelea hapa Norway kwa sababu tunatuinvite. Kwa hiyo shukrani zetu sana. Kuna watu ambao mngeweza kuwatumia salamu?
Ndiyo, natumia salamu watumishi wote wa Mungu katika ulimwengu mzima. Mungu awazidishie nguvu ya kutangaza injili milimani na mabondeni, waende huku na huku watangaze injili. Tunajua kwamba Yesu anakaribia kurudi, lazima tuweze kufanya kazi kwa nguvu ili Yesu atukutane tukiwa katika kazi.
Asanteni sana ndugu mtazamaji, kama baba jinsi anasema kama Yesu anakaribia kurudi, kwa hiyo yeye anatuma salamu zake kwa Wakristo wote dunia nzima. Asante sana baba.
Asante, Mungu awabariki na wajenge.
Asante sana. Leo ni sikukuu ya wamama ambayo ilikuwa ni le 8, lakini leo hatujui kama itakuwa le 4 Mei, na tunakuta bemo kucelebrate na tulialikwa. Kwa hiyo tutapenda kujua kwa nini haikuwa le 8, imetiwa kwa siku ya leo, na mimi sijui date. Kwa hiyo tuwaulize kwanza wamama wetu hapa moja kwa moja, jinsi mnaona tuko mpepo leo na wamama wako mpepo, yani ni kusema tulikuwa pamoja mko celebrate siku ya wamama. Kwa hiyo ningependa kwanza mjitambulishe kwanza jina moja kwa moja alafu.
Blaise.
Ndio, yani dada yetu anaitwa kwa jina la Matilde Kisamu.
Nakondane bato ebele, mais
Moi c'est Mama Jeanne.
se nalobi yango
Mama yetu anaitwa kwa jina la Mama Jeanne.
wana zamba mibendo là-bas.
Mama yetu anaitwa kwa jina la Mama Mapasa. Kwa hiyo tungependa kujua, ndugu watazamaji, kwa nini haikuwa siku ya le 8 Mars, waliongeza siku ya kwa sababu kitu gani ambacho mngependa
Ya kugusia fête ile le 8 sababu
Amwana moke aza angelo, aza mwana aza ange. Pourquoi amonaka deya non nde azomona bato baza pembeni ya papa na ye.
Muku nazabisa beno ke lele wau beto mevwanda yake mbote samu na yake ya bamama beto vwanda kusala le 8, mais le 8 beto vwanda na temps ve samu yayi beto mesala bubu le 11. So beto bamama beto ke vwandaka place mosi ve samu na yina beto kwiza kusangana awa na Âlesund. Donc beto bamama, beto ke bamama ya Norvège, beto ke wisanaka samu na yina beto mesala feti ya beto bamama.
En tout cas naomona
So beto ke mbote, beno diaka beto vwanda mbote, famille yote beto ke mbote.
en tout cas vraiment limbisa ngai, namonanaki te, nayaki parce que toujours so olobi lelo vie na yo mwa mbeba moke okoya okotisa bendele.
Asante sana mama. Na wazia kwa wale wanasikia lugha wanasikia, lakini kwa wale hawakusikia wanaweza katuandikia kwenye Star Extension, alafu tutawaletea mafasirio kwa lugha zote tofauti.
Non, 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 vie na ngai ya kuza ngai.
Yaani mama, tungeweza kusema jinsi tulitarajia sikukuu ya leo, yani ni mama mapasa.
Ah oui, okotisa bendele. Oh non, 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 nyonso la force
Ndio. Donc lelo mokolo ya lelo nalingi natuna, donc les expectations, donc comme vous expectez la date d'aujourd'hui être quoi, fêtée, donc ça devrait être le 8, mais aujourd'hui c'est...
te, kende nyonso la force. Donc bon, nalobi kaka so bala sentiment ata na mwana komi teint bleu trop parler, hein?
Oui, normalement, la date prévue, c'est le 8 mars que nous fêtons dans le monde entier.
Mais quand même, on comprend, mais bon, azali nango bandi omonani nga te, on est toujours ensemble.
Mais étant donné qu'au courant de la semaine, tout le monde est occupé dans des travaux, vous savez, ici, partout ailleurs, tout le monde est occupé, surtout que c'est tombé un jour de la semaine.
Ah, c'est occupé.
C'est comme ça que nous avons mis ça un week-end pour permettre à tout le monde d'être là afin de commémorer cette date qui est la Journée internationale
La toilette là, c'est vide. Un toilette. Pas la toilette là. Non, il faut aller bien la toilette là.
Donc ma question est que ce que vous avez espéré, donc ça peut être les gens d'arriver, les personnes de là-bas.
Venez ici.
Oui, ben, il y a eu, ce qu'on a espéré, c'est ce qu'on a atteint notre objectif, hein, le message est passé, on n'a pas parlé de beaucoup de choses, mais on a donné un seul message. La femme n'a pas seulement de droits, elle a aussi des devoirs. Et une chose que nous avons aussi, qui a été marquée plus aujourd'hui, c'est parce que dans les temps, on voyait que la femme avait plus de devoirs que de droits. Mais aujourd'hui, nous, les femmes, nous devons aussi valoriser aussi nos droits et puis faire comme les hommes, travailler et tout. Et puis, n'oublions pas, étant donné que nous sommes humaines ici dans ce pays, nous devons faire comme tout le monde, mais aussi par rapport à notre culture, nous avons aussi des devoirs
Tozoya, tozoya, tokomela te. Yakoza tozoya.
Yaani ndugu mtazamaji, kwa kifupi tungeweza kusema kama dada anasema kama miaka iliyopita hakukuwa uwezekano wa kusema mwanamke angeweza kufanya kazi yoyote, lakini kwa sasa tukisema kama mama ana sheria pia kufanya kazi kama mwanaume anavyofanya. Kwa hiyo tunaweza kusema kama Star Extension tunawaambia wamama wote ambao wanatufuata kama bonne fête. Sasa nilikuwa na ulizo yangu ya mwisho kusema naza na motuna donc mimi différé, donc boko piete.
Ok.
Quel message vous pouvez donner à des jeunes mamans ou à des mamans qui font des abortions, donc des avortements, et qui jettent leurs enfants à l'âge de 3 mois?
Bon, un message particulier à ces femmes-là. D'abord, une femme donne la vie. Une femme ne prend pas la vie, elle donne la vie. Alors, étant femme, étant donné que nous donnons la vie, nous devons donner la vie telle qu'elle est et nous ne devons pas soutenir l'avortement.
On ne peut pas même acheter ça.
Ces femmes-là, elles doivent arrêter de le faire. Parce que quand on prend acte d'une sexualité responsable, alors il faut aussi tout accepter.
Non, mais tu peux acheter le mais tu ne peux pas acheter la bonne humeur. Il faut que ça vienne dans toi et dans l'esprit.
Si aujourd'hui elle tombe enceinte, qu'elles acceptent ça et puis qu'elles puissent accoucher.
Et puis, et puis aussi, il faut que tu il faut que le body accepte ça aussi.
Mais si elles ne veulent pas d'enfants, il y a beaucoup de, comment je peux dire, il y a des méthodes qui peuvent les empêcher de tomber enceintes quand ils ne sont pas encore responsables. Mais quand on a une sexualité responsable et on veut ce qu'on veut, et là, on peut toujours se dire, bah, là, c'est le moment, je donne la vie, parce que la femme doit donner la vie et la femme doit donner la joie autour d'elle et pas la douleur.
Ok. Nakanisi ke bozwaki mama bien ndenge alobi avec que la femme donne la vie mais pas la mort. Ok, maman.
Nga nalingi nabakisa kaka boye, en tout cas Mpona
D'accepter comment c'est diminuer.
Comment se faire une femme, ça c'est pas moindre.
bana na biso, mpona kolongola bazemi vraiment ezalaka malamu te.
C'est pas moindre.
Esengeli na ntango ozwi zemi, il faut obomba, oyeba mpe ndenge bapasi ya zemi ezalaka, oyeba ndenge kobota mwana ndenge ezalaka mpasi.
C'était les jours des hommes. Entre parenthèses, il y avait les jours des hommes. Malheureusement, il n'y en a pas.
En tout cas, conseil na kopesa kaka na bamama oyo babombaka bazemi te, bobomba bazemi, parce que na ntango ozobomba zemi, okoyeba déjà mpasi mama oyo amonaka mpona kokumba zemi 9 mois, obimisa mwana.
Les femmes viendront concevoir des que nous devons directement. Elle devrait dire non.
Nde yango wana esengeli mpona biso bamama tozala vraiment ponctuel mpona kobomba bazemi na biso, tozala vraiment elikya, totiaka elikya na Nzambe mpe makambo ekendaka liboso mpona biso bamama.
On n'allait pas le faire. Elle ne devait pas le faire. Alors, dis-moi,
Donc en bref, mama alobi ke il faut que
les femmes qui avaient des yeux ont vu.
bana basi ou bien ba maman ou bien ba fille ba expérimenter pe nani nini, donc ba expérimenter pe grossesse.
Les femmes qui avaient des oreilles ont compris ce que nous avons fait pour elles. Et ceux qui n'ont pas de yeux, les oreilles, on n'a rien compris, on n'a rien vu.
Donc ce n'est pas bien, les avortements n'est pas bien.
Normalement, voilà ce que nous faisons.
En bref, eza bien te kosala ba avortement.
Voilà comment on a beaucoup problème nos femmes.
Donc
C'est rabaissé.
Non, Mathilde.
maman Mathilde.
Merci beaucoup. Mimi nataka kusema
Elle était
kubeba mimba ni cadeau, zawadi yenye Mungu anakupatia wewe mama.
Et si elle était très intelligente, elle comprendre le message.
Huko mwingine ana na ile zawadi ya kusema atabeba hata mimba mu maisha yake na anakufa bila kuzaa.
L'homme là, c'est l'homme là, dans ma vie,
Na sisi wa mama
Si tu n'es pas intelligente,
nguvu yetu na heshima yetu ni watoto.
on dit c'est l'école 22.
Wakati mtu anakuona kama usha kuzala, anakupatia na heshima kama mama.
Ce qu'on a fait pour nous. Nous avons accepté.
Na ndio maana nitawashauria wa vijana, wanawake, kama unachukua mimba, ujipe moyo uzae mtoto.
C'est là-dessus. Faut parler.
Sababu gani?
Je parle, comment j'ai remercie tous les hommes qui ont accepté de participer avec nous.
Ule mtoto ndio fierté yako, fierté yako, na ni heshima unaipata. Na ule mtoto hata siku moja atakuchunga maisha yako.
Après, il y avait même beaucoup de hommes.
Sababu hata kuma hospice tunaonaka wazee wengine wa kuzaa yuko anahangaika, anaanza kulilia mtoto ule wa kaka yangu, wala yake kuniangalia, sababu hana na mtoto.
Ils étaient informés. Ils n'ont pas accepté. On dit ça, c'est comme c'est rabaissé.
Angekuwa kishazaa naye wake mtoto angeenda kumwangalia na angenunia mtoto wa kaka yake wala wa dada yake. Ndio mashauri yalikuwa tu kuzaa ni kwa lazima sana, sababu unaweza kutoa mimba afu ule mtoto ndio apasha kuwa savant, ule mtoto ndio apasha kuwa docteur, apasha kuwa ministre, afu unamtupa mshimo.
Mais nous, on l'a fait, on savait que c'est qu'on a fait. On connaît bien ce qu'on a fait. C'est pourquoi on l'a fait. Voilà.
Ni zambi munene sana na Mungu aweze kukubariki.
Ndiyo, asante sana. Kwa kifupi tunaweza kusema kama sio vizuri kutoa ujauzito. Message kutoka kwa Da Matilde au Mama Matilde ni kusema kama mtoto ni zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu na sio vizuri kutoa ujauzito kwa kifupi.
Il y a des femmes qu'on ne trouverait. La journée que le message est passé, la journée c'est ouais.
Yaani nashukuru sana kwa kufika kwenye mic yetu ya Star Extension, na niliweza tu kusema kama na kuwapongeza kwa hongereni sana kwa na congratulations kwa sikukuu ya wamama, kwa sababu tunatoka ndani na tunaiona vizuri sana.
Ben, nous tenons aussi à vous remercier aussi
Toi là, je t'ai vu.
Ok, donc ok, parce que, chers téléspectateurs, on peut vous
d'être venu.
Moi, je me suis dit que c'est mon petit frère, ça aussi.
dire qu'on était là-dedans,
C'est il est où?
on était live, donc c'était très bien, c'était bien passé.
J'ai dit moi, j'ai dit,
Et on va aussi vous montrer les images, comme les reportages d'images.
tu sais ce que j'ai dit lorsque je t'ai vu?
Donc, merci beaucoup.
Ah, je voyais les PD à la TV.
Star Extension tulikuwa na cadeau, ni kusema vile hatuna huku cadeau yetu tuliacha ku Angleterre.
Je n'avais pas encore vu ça avec les yeux.
Ni kusema kama mwezi wa wamama tulihonore wamama na kuja mstudio mwetu Bikwembe, kwa sababu tulikia kufikiria si Star Extension kama umu Bulaya watoto wadogo beo wanabeba mapusurusi, mais sisi Bikwembe ndio vilikuwa posposi yetu kwa Afrika.
J'ai dit que maintenant, je vais devoir un PD. Toi, avec le mouchoir peut-être là. Mais c'est ce qui dit une femme qui est sachet c'est qui est intelligente qui va prendre une maison.
Kwa hiyo tunaihonore mwa ya wamama mwa ile façon si ba Star Extension. Kwa hiyo tunatia bureau yetu.
Vraiment, merci beaucoup.
Tunashukuru sana, tunashukuru kwa Star Extension, tunamshukuru kaka Atanazi kutoka mbali Angleterre akiwa ku Norway kwa kufêter pamoja na sisi na kutuhonorer.
On va voir mais jusqu'à ce niveau-là, dans notre journée de la femme, donner une bonne image. Les hommes, on nous a poussé et eux, on s'est mis en bas.
Antuka tunashukuru sana, asante sana kwa baba Christian Bjorgen Jules, tunamshukuru sana kwa kazi kubwa anayofanya.
C'est ça l'image que d'autres femmes vont partir avec. Ce qui est sage. Ce qui est sage. Mais ce qui n'est pas sage.
Asante.
Asante, ciao.
Et puis que ça ne soit pas la dernière fois, c'est la première fois, mais ezala mbala suka te.
Il a fallu nous donner le cadeau, le cadeau, le barbe.
Okay.
Boyaka kaka.
So in English, what they are trying to say is like this is not the last time we are going to come here once more
Il a fallu nous des souliers, les sacoches.
Ouais.
again and again. Wandugu watazamaji wa Star Extension Media Pro, hapa tuko karibu mwisho wa sikukuu ya wamama, na humu ndani mlikuwa burudani na muziki moya kubwa sana.
Lui, c'est un petit frère propre. De même.
Alafu kuna mtu ambaye alikuwa akishughulika na hiyo mitambo ya kuwaburudisha wamama kwa siku kuu yao. Kwa hiyo ningependa ajitambulishe mwenyewe. Kwa hiyo unaitwa kwa jina la
Jina naitwa kwa Faustin au Cerveau Google.
Anaitwa Servo Google au Coco, yani DJ ambaye alikuwa hapa. So tumeweza kukuuliza hii ni feti ya wamama ya ngapi ambao umewasaidia kuwapigia muziki?
Hii ni feti ya mama ya kwanza kuwapigia muziki, lakini napiga mafeti yao yote ya Wakongole.
Mafeti yao yote. Kwa hiyo uliona ugumu gani, kwa sababu ilikuwa ni mara yako ya kwanza kuwapigia kwenye sikukuu ya wamama? Kulikuwa ugumu fulani?
Ya kulikuwa ugumu kidogo sababu ni siku ya mama, napasha kutafuta muziki ya kina mama ya zamani, ya rumba, so ilikuwa ugumu kidogo kutafuta muziki ya zamani.
Kwa hiyo kwa kazi gisi tunavyoona unaifanya, umeifanya vizuri sana. Kwa mtu yeyote ambaye anatia party na yeye ama feti akitaka kukualika anaweza kukupataje?
Anaweza kunipata kwenye station, anampigia President Chris Bjorgen au anakupigia wewe mwenyewe.
Ndio.
Ya, anaweza kunipata kwa
Kwa wepesi.
wepesi.
Yaani tunaweza kusema kama wewe uko disponible kwa muda wowote, mtu akikutafuta kwenye party yake ufanye upige muziki, uko tayari.
Niko tayari.
Kama vile mnamsikia mwenyewe anasema, ni kusema kama una party yako, birthday au chochote ambao unataka DJ ambaye anaweza kutia muziki mkali sana, muziki mzuri, kama jinsi sisi wenyewe wa Star Extension tumeshuhudia humo ndani, mpigie simu. Usipompata utucontact sisi wa Star Extension Media Pro, alafu tutawa connect. Asante sana.